Moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma ni ile story ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo siku ya jana ambavyo alikutana na Nicki Minaj. Sasa in case you don't know, mwanadada Nicki Minaj, majina ambayo alipewa na wazazi wake, anafahamika kama Onika Tanya Maraj, ambaye alizaliwa ilikuwa ni Disemba 8 mwaka 1982, na wengi tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Nicki Minaj. Kwa sehemu ambayo alizaliwa Nicki Minaj inafahamika kama St James, na nchi ambayo amezaliwa Nicki Minaj ni nchi moja kati ya nchi ambazo hazijulikani, inafahamika kama Trinidad and Tobago, moja kati ya nchi ndogo ambazo ziko karibu na Marekani. Lakini yeye alikuja kukulia Marekani na amekulia mtaa ambao unafahamika kama Queens huko New York City huko Marekani. Mwanadada Nicki Minaj ni moja kati ya marappers bora kuwahi kutokea ndani ya game huko Marekani. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Nicki Minaj toka mwaka 2000 mpaka mwaka 2014 amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Safaree, ambaye pia ni rapa kutokea nchini Marekani, ambaye Safaree, in case you don't know, ni moja kati ya marapa ambao wamezaliwa Julai 4 mwaka 1981 na ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye game la muziki wa hip hop huko Marekani. Alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Nicki Minaj toka mwaka 2000 mpaka mwaka 2014. Kwa hiyo wameweza kustay in a relationship kwa takriban miaka 14 hivi. Ukiangalia kibongo bongo labda na Lili na Aika ndio wanaweza wakasustain kuishi kwa muda huo, lakini hizi ndoa za kina Jux na kina Vanessa hizi ambazo zinakaa siku mbili hawawezi. Pia mtu mzima Nicki Minaj aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Meek Mill toka mwaka 2014 mpaka mwaka 2018. Anazo tuzo nyingi ambazo amewahi kuchukua mwanadada Nicki Minaj, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tuzo za American Music Award anazo tuzo 8, lakini ameshashirikishwa mara 11. Tuzo za BET anazo takriban tuzo 12, lakini ameshashirikishwa kwenye tuzo za BET mara 33. Lakini pia kunazo tuzo za Billboard Music Award ameshachukua tuzo 7 na ameshashirikishwa mara 29. Tuzo za Brit Award ameshachukua tuzo moja huku akiwa ameshirikishwa mara 2, na tuzo za Grammy ana tuzo hata moja ya Grammy huku akiwa ameshakuwa nominated mara 10. Lakini tuzo za Guinness World Book Records ameshachukua tuzo moja huku akiwa ameshirikishwa mara moja, na MTV Video Music Award ameshachukua tuzo 5 huku akiwa ameshirikishwa mara 16, na tuzo za Nickelodeon Kids Choice anayo tuzo moja huku akiwa ameshirikishwa mara 5. Kwa hiyo jumla anazo jumla ya tuzo 180 huku akiwa amekuwa nominated au ameshirikishwa mara 536. Kikubwa sasa ambacho unabidi ufahamiane nacho kutoka kwa mwanadada Nicki Minaj ni kwamba alianza kusikika vizuri kimuziki pale ambapo aliachia mixtape yake ambayo ilifahamika kama Play Is Over ambayo aliachia mwaka 2007. Na in case you don't know, aliachia ilikuwa ni Julai 5 mwaka 2007. Ni moja kati ya mixtape ambazo zilimfungulia milango mikubwa zikiwa zimetengenezwa chini ya mikono ya producer mbaya sana ambaye anafahamika kama Big Mike. Na alivyoiachia Julai 5 mixtape hiyo ni moja kati ya mixtape ambazo ziliweza kushika, ziliweza kuingia kwenye inaitwa Billboard 100, na ilikuwa ina track kama vile MS Minaj ambaye alimshirikisha mtu mzima Lady Kef, Madamuk pamoja na Ransom, na ilikuwa ina track kama Dream 07 ambayo ilikuwa imeandikwa na mtu mzima ambaye anafahamika kama BIG, lakini pia ilikuwa ina track kama Ucho No, track kama Can't Stop, ilikuwa ina track kama Playtime, ilikuwa ina track kama Jump Over. Ni moja kati ya track ambazo zilipatikana katika mixtape hiyo ambayo aliiachia mwaka 2017, na ndio moja ya mixtape ambazo ziliweza kumtambulisha mwanadada Nicki Minaj katika game la muziki wa hip hop huko nchini Marekani, akiwa kati ya wadada au wanawake ambao wanafanya muziki wa hip hop wachache kutokea nchini Marekani. Lakini pia mwanadada Nicki Minaj mafanikio yake yalionekana pia mwaka 2008 alipoachia mixtape yake nyingine ambayo ilifahamika kama Suck Free, na aliachia mwaka 2008, na hii ilikuwa ni Aprili 12 mwaka 2008, huku mixtape hiyo ikiwa na urefu wa dakika 56 na sekunde 25, ikiwa na mchanganyiko wa hip hop pamoja na R&B. Ngoma kama President Carter Speaks zilionekana katika mixtape hiyo. Lakini Sunshine ambaye alimshirikisha mtu mzima Lil Wayne ikiwa na urefu wa dakika 3 na sekunde 18. Lakini pia Set It Off ni moja kati ya ngoma ambazo zilionekana humo ndani, ngoma kama Higher Than Kit ambaye alimshirikisha mtu mzima Lil Wayne, pia ngoma kama Curious George, ngoma kama Suck Flea 08, ngoma kama Baddest Beat, ngoma kama Doing It Well ni moja kati ya ngoma ambazo zilionekana humo, ngoma kama Sweetest Girl, ngoma kama Dead Long, ngoma kama Long Time, ngoma nyingi nyingi, ngoma kama President Carter Sign Off, ngoma kama Lil Rob Remix ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo kwenye mixtape ya mwanadada Nicki Minaj ambayo ilitoka mwaka 2008 na iliweza kufanya poa kabisa. Kikubwa pia akaendelea mwaka 2009 akaachia mixtape nyingine ambayo ilifahamika kama Beam Me Up, moja kati ya mixtape ambazo aliziachia Aprili 18 mwaka 2009 akiwa amewashirikisha watu kama akina Bob V, watu kama Busta Rhymes, watu kama Drake, Gucci Mane, Guda Guda, Joe Mills, Lil Wayne pia ni moja kati ya watu ambao walionekana katika mixtape hiyo ya tatu kutoka kwa mwanadada Nicki Minaj ya Aprili 18 mwaka 2009. Lakini pia mtu kama Loc, mtu kama Lonely Bros ni moja kati ya watu ambao waliweka sauti zao katika mixtape hiyo ikiwa na urefu wa dakika 75 na sekunde 18, na track nyingi ambazo zilimpa mafanikio makubwa mwanadada Rihanna ziliweza kupatikana katika mixtape hiyo ya tatu kutoka kwa mwanadada Nicki Minaj. Ngoma kama I Get Crazy, ngoma kama Kill the DJ, ngoma kama Go Hard ambayo alimshikisha Lil Wayne, ngoma kama Hard Stand ambayo ilikuwa na urefu wa dakika 3 na sekunde 8, ngoma kama Easy ambayo alimshikisha mtu mzima Gucci Mane pamoja na Loco, ngoma kama 50 ambayo alimshikisha Jay Mills na Guda Guda, ngoma kama I Feel Free ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kusikika katika mixtape hiyo ya mwanadada Nicki Minaj ambaye aliachia mwaka 2019. Lakini ilipofika mwaka 2010 mwanadada Nicki Minaj aliacha kuachia zile mixtape, akaona bora aachie album, kwa maana ya album ambayo aliachia mwaka 2010, na album hiyo ilifahamika kama Pink Friday. Ni moja kati ya album pia ambazo ziliweza kufanya vizuri sokoni na ziliweza kuuza kopi nyingi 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 kuwahi kutokea ndani ya game ya muziki wa hip hop huko nchini Marekani. Na albamu hiyo aliachia ilikuwa ni Novemba 22 mwaka 2010 akiwa ameshirikisha wasanii wakali, na mzungumzia mtu mzima Eminem, ni moja kati ambao aliweza kuwapenisha sauti zao katika albamu hiyo, lakini ngoma kama wasanii kama Rihanna, wasanii kama Drake, William, Kanye West, Natasha ni moja kati ya watu ambao waliweza kudropisha sauti zao katika albamu hiyo ya Rihanna ya Nicki Minaj ya mwaka 2010, huku ikiwa ina track nyingi nyingi ambazo ziliweza kufanya vizuri, track kama I'm the Best, track kama Romance, track kama Did It, track kama Right Through Me, track kama Save Me, track kama Check It Out ambayo alimshirikisha William, lakini track kama Blessing ambayo alimshirikisha mtu mzima Kanye West, Dear Old ambayo alifanya mwenyewe na nyimbo nyingi nyingi zikiwa zinakamilisha albamu hiyo kuwa na zaidi ya urefu wa dakika 69 na sekunde 69 kamili. Ilikuwa na urefu wa sekunde 69, dakika 69, kitu ambacho si cha kawaida pia. Na hiyo ilikuwa ni album kutoka kwa Nicki Minaj ya mwaka 2010 ambayo ilifahamika kama Pink Friday. Lakini baadaye hivi mwanadada Nicki Minaj akaona sio case, akaachia album yake ya pili ambayo ilifahamika kama Pink Friday Roman Reloaded ya mwaka 2012, na hii mwanadada Nicki Minaj aliweza kuirelease ilikuwa ni Aprili 2 mwaka 2012, akiwa chini ya record label ambayo anafanya nayo kazi ya Young Money Cash Money pamoja na Universal Music. Ni moja kati ya record label ambazo ziliweza kushirikiana kuweza kusimamia mchongo huo. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba albamu hiyo ilikuwa ina urefu wa dakika 69 huku ikiwa na track nyingi pia ambazo ziliweza kupata mafanikio makubwa sokoni. Ngoma kama Roman All Day, ngoma kama Come On Con, ngoma kama I'm Your Leader ambayo alimshirikisha mtu mzima Cam'ron pamoja na mtu mzima Rick Ross, lakini ngoma kama Roman Reloaded pia ambayo alimshirikisha Lil Wayne, ngoma kama Champion ambayo alimshirikisha Nas, Drake pamoja na mtu mzima Young Jeezy, lakini Light by My Side ambayo alimshirikisha mtu mzima Chris Brown aka Chris Breeze ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya poa na zilipatikana katika albamu hiyo ambayo ilikuwa na urefu wa dakika 69, ikiwa ni kama albamu ya pili ambayo iliweza kumfanya watu waweze kumwamini na iliweza kushika namba 5 katika Billboard 100. Kikubwa pia mwanadada Nicki Minaj aliona sio tabu wala sio case na yeye kuweza kuachia album nyingine ambayo ilikuwa inafahamika kama The Pink Print ambayo alirelease mwaka 2014 na alirelease ilikuwa ni Disemba 5 mwaka 2014. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mwanadada Nicki Minaj, albamu hii ilikuwa na urefu wa dakika 66 na sekunde 5 na ilikuwa ina track list nyingi ambazo ziliweza kufanya poa kabisa ndani nje ya mipaka ya USA. Ngoma kama All Things Go, ngoma kama I Lied, ngoma kama The Crying Game ambayo alimshikisha mtu mzima Jessie Ware, ngoma kama Feeling Myself ambayo alimshikisha Beyonce, moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya poa kabisa na kuweza kumweka kwenye ramani nzuri mwanadada Nicki Minaj. Lakini baadaye hivi aliona sio kesi mwaka 2018 akiwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Meek Mill, akaona achia album nyingine ambayo ilifahamika kama Queen ambayo alirelease ilikuwa ni Agosti 10 mwaka 2018. Pia ni album ambayo ilikuwa ina mafanikio makubwa kwa Nicki Minaj kutokana kwamba aliwashirikisha mastaa wengi wakubwa, ni azungumzia kina Eminem, Foxy Brown, Future, Swae Lee, Lil Wayne, Ariana Grande na wengine wengi aliweza kuwashirikisha katika albamu hiyo, huku ikiwa ina track list nyingi nyingi ambazo zilifanya poa, mfano kama Ganja Burn, Baby Dream, lakini Rich Sex ambaye alimshirikisha Lil Wayne, Hard White, Bed ambaye alimshirikisha Ariana Grande, Thought I Knew You ambaye alimshirikisha The Weeknd na ngoma nyingi nyingi ambazo ziliweza kufanya poa na kuweza kumweka kwenye ramani nzuri mwanadada Nicki Minaj. Na hiyo ilikuwa ni release yake ya Queen ya mwaka 2018, lakini pia inabidi ufahamu ilikuwepo na ngoma ambayo inafahamika kama Anaconda. Ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya poa na kuweza kumweka kwenye ramani nzuri mwanadada Nicki Minaj. Najua una mengi ya kuniwekea kwenye comment section, usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Bana, mimi na sign out.